Ujenzi wa barabara kwenye eneo la huku ni gharama na una changamoto kubwa. Nyinyi mashahidi na mnajua. Na nitawapa data ambazo hizo zitaeleza kama ujenzi wa barabara hii, barabara kwenye maeneo ya huku na changamoto kubwa. Jana tulikuwa Kyela. Kyela tunaenda kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 32. Gharama yake ni shilingi bilioni 38. Barabara nzuri sana. Hapa Makete tunajenga barabara hii kilomita 36.3. Tofauti yake ni kilomita ngapi? 4. Lakini gharama yake ni shilingi bilioni 69. Mnaona sasa tofauti ni kilomita ngapi? 4. Kwa sababu eneo hili lina changamoto kubwa ujenzi wa barabara. Na yote haya nilimweleza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naenda kujenga barabara. Barabara kule bei yake ni ghali. Mheshimiwa Rais akasema, mimi ninawapenda sana watu wa Makete. Waziri, nenda kawajengee watu wa Makete barabara waliomba. Angaleza ukataa, angalisema kwamba barabara ya Makete ni ghali. Kwa nini kule mnajenga bei hii, huku mnajenga mara mbili? Lakini Mheshimiwa Rais akasema, nendeni mkafanye hiyo kazi. Ndugu zangu, najua kulikuwa na mambo mengi sana kwamba barabara imechelewa. Tumeamua kuja hapa tusaini barabara, nyote mnashuhudia. Tusaini mradi huu nyote kama ni mashahidi, kwa sababu barabara hii ni ya watu wa Makete. Hatuwezi kusaini barabara hii ikiwa tumejifungia ndani ya ofisi ya TANROADS kule Dar es Salaam. Sio sahihi. Hii ni barabara ya Makete, ya wananchi wa Makete. Hatua kwa hatua tunataka waione barabara hii. Hatua kwa hatua. Muisimamie, muione mpaka mwisho wa ujenzi wake. Hii ni barabara yenu. Na haya yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alielekeza, waziri, tunajua miradi mingi mnasainia huku Dar es Salaam, lakini hii nenda Makete. Tunajua Makete kuna mvua nyingi, lakini kafanye kazi hiyo kipindi hichi ili utoe zawadi yangu kwa watu wa Makete. Hii ni zawadi ya Mheshimiwa Rais, ni zawadi yake ya kumalizia mwaka kwa ajili ya wananchi wa Makete. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mheshimiwa Rais wetu? Ndugu zangu, kama mlivyoambiwa, waliomba makandarasi nafikiri watano. Mkandarasi aliyokuwa na bei ya chini kabisa ni China Aero Engineering. Huyu hapa, nimemwona hapa. Yeye aliomba mradi huu kwa shilingi bilioni 69. Kuna wengine waliomba mradi huu huu kwa shilingi bilioni 100. Mimi kama waziri niliyopewa dhamana nachukua lowest bidder. Nikachukua huyu ambaye bei yake ya chini. Lakini mkandarasi huyu hajawahi kufanya kazi Tanzania. Mimi kama waziri siwezi kufanya gambo, siwezi kucheza kamari na pesa ya serikali, kwa sababu kuna leo na kesho. Najua nchi nani, mbunge alikuwa kila mara analalamika, waziri, waziri, waziri. Naambia hapana, na mimi nimepewa dhamana na Watanzania, lazima nifanye kitu sahihi kwa maslahi ya Watanzania. Tukaamua sasa tuwapeleke wataalamu wetu wakaone kazi ambazo mhandisi huyu amefanya, yani mkandarasi huyu amefanya. Tukatoa watu wakenda Sri Lanka na timu moja ikenda Kenya kufanya due diligence, kuangalia au kufanya uhakiki ambao mkandarasi huyu kazi alizozifanya kule. Na bahati nzuri sana, mmoja kati ya watu tuliowapeleka ni mhandisi, ni mama. Tulimpeleka Sri Lanka, akaangalia kazi ambazo mhandisi huyu amefanya, akajiridhisha pasipo shaka kwamba mkandarasi huyu anaweza kufanya kazi. Na wakati mama huyu alipokwenda wakati huo kule Sri Lanka kulikuwa na machafuko, lakini akasema naenda kwa maslahi mapana ya watu wa Makete.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya Isyonje Kikondo Makete kilomita 96.2 ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami Na pia maeneo mengine itajengwa kwa kiwango cha zege, yani lile la simenti, ambayo ni sehemu tunayojenga sasa ni sehemu ya Kitulo hadi Iniho kilomita 36.3, ambapo kilomita 74.2 zipo mkoa wa Njombe na kilomita 22 zipo mkoa wa Mbeya, na hii ndiyo inafikisha jumla ya kilomita 96.2. Kwa hiyo upande wa Njombe ndio kuna barabara ndefu zaidi, kilomita 74.2. Barabara ya Isyonje Kikondo Makete inaunganisha mikoa ya Mbeya na Njombe kupitia hifadhi ya taifa ya maua ya asili ya Kitulo. Kujengwa kwa barabara hii kwa kiwango cha lami kutasaidia kurahisisha usafiri wa njia fupi kati ya Njombe na Mbeya, hasa kwa wasafiri wanaotoka Kyela, Tukuyu na nchi jirani ya Malawi badala ya kuzunguka hadi Makambako. Aidha, kujengwa kwa kiwango cha lami kutarahisisha utalii katika hifadhi ya taifa ya maua ya asili ya Kitulo na pia kutachochea uchumi wa mazao mbalimbali yanayopatikana ndani ya wilaya ya Makete ikiwa ni pamoja na viazi, ngano na mazao ya misitu kama mbao. Pia itatuwezesha wananchi kufika kwa haraka katika hospitali ya Ikonda ya hapa Makete na kupata huduma kwa wakati. Ujenzi wa barabara hii utajumuisha ujenzi wa mizani kama nilivyosema awali katika kijiji cha Igagala kilichopo kilomita 18 kutoka Njombe ili kuzuia uharibifu wa barabara unaotokana na kuzidisha uzito wa magari. Kutokana na jiografia na mazingira ya barabara hii, serikali imeamua ianze ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kwa kuanza na sehemu ya Kitulo hadi Iniho yenye kilomita 36.3 ambayo imekuwa sehemu sumbufu kwa muda mrefu, hasa wakati wa mvua kutokana na maeneo hayo kuwa na milima mikali, hasa eneo la Ipelele. Ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali kwa kutoa fedha za ujenzi wa miradi hii. Wakala wa barabara utasimamia utekelezaji wa miradi hii na kuhakikisha kuwa unazingatia viwango vya kitaalamu na unakamilika kwa wakati.
Sasa Watanzania wana uhuru wa kwenda Kitulo National Park kama wanavyoenda kwenye hifadhi zingine za taifa. Kwa hiyo una uwezo wa kushukia uwanja wa ndege wa Mbeya ukaingia Kitulo kwa kutokea Mbeya. Una uwezo wa kuingia Kitulo kwa kutokea Njombe. Una uwezo wa kuingia Kitulo kwa kutokea Makete. Barabara hii inaenda kukuza sekta ya utalii kwenye hifadhi ya Kitulo ambayo ni hifadhi ya taifa iliyoko ndani ya mkoa wa Njombe, na tunaamini kwamba itaongeza sana mapato ya serikali baada ya barabara hii kuweza kukamilika. Kwa ni barabara ya kimkakati pamoja na shughuli zote za kiuchumi za kuunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya, lakini kwetu sisi ni barabara mahususi ambayo inaenda kuhuisha hifadhi ya taifa ya Kitulo.